Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama ajma'in. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ikiwa ni tarehe 19 mwezi wa 9 2025, tukiwa hapa katika airport ya International Terminal 3 Nyerere, ni kwamba tuko na mu'tamirin wa manasik lilhaji wal umra. Ni grupu ya kwanza katika mwezi huu. Walillahi alhamdu wal minna, wako mu'tamirina 19. Kwa hivyo sisi tunachosema kwamba tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala awakubalie ibada wa mu'tamirina wetu, na Allah ajalie kwamba ni ibada hii iwe ni tahara katika yale ambayo amesema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, al-umratu ila al-umra kafaratu lima bainahuma, hakika umra mpaka umra inafuta madhambi kwa mja. Na sisi tunataraji hivyo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa mu'tamirina wetu. Lakini pia tunawakaribisha katika grupu ambayo inafuata ambayo itakuwa tarehe 21 mwezi wa 10 insha Allahu Ta'ala, idha kunna ala kaidi alhaya, tukiwa hai tutasafiri tarehe hiyo insha Allahu Ta'ala. Kwa hiyo wewe ambaye unahisi umechelewa, hujachelewa, bado fursa ipo. Tunakaribisha manasik lilhaji wal umra uweze kusafiri nasi. Kwa hivyo kama mnavyoona sasa hivi hii ni saa 7 ya usiku, inaelekea saa 8. Watu wanaenda kucheki sasa hivi, wanaenda kuingia. Kuna grupu ya kwanza inaondoka saa 10 na nyingine inaondoka saa 12. Kisha baada ya hapo tutakutana pamoja katika uwanja wa Jidda. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kusema ukweli sasa hivi nina zaidi ya mara tatu kufika katika mji mtukufu wa Maka. Nilishakwenda kwa umra hapo awali, nakumbuka ilikuwa mwaka jana mwezi wa 10, lakini pia nikapata bahati ya kwenda hija, na baada ya hija nikapata tena bahati ya kwenda umra, na sasa naenda tena umra.
Kwa nini taasisi ya Manasik?
Taasisi ya Manasik ni katika taasisi bora kabisa ambazo zinaweza kusimamia mahujaji kwenda katika ibada ya umra. Ni watu ambao wamekuwa waelekezaji wazuri, wamekuwa wanajali zaidi wale mu'tamirina na wale watu mahujaji, wanawaongoza vizuri. Ndio maana taasisi hii tunaipenda. Kile wanachokiahidi basi huwa tunakipata.
Nakumbuka kama sikosei, haji ulikwenda na taasisi ya vile ambavyo mmekwenda nao mpaka mmerudi, ilikuwaje kwa ujumla?
Mimi safari zangu zote nimekuwa nikienda na Manasik, lakini pia taasisi nyingine nazifahamu na wenzangu, ndugu zangu, jamaa zangu hapo kwenye taasisi nyingine. Lakini nachagua Manasik kwa sababu ya zile huduma zao. Wamekuwa wakweli kwenye huduma zao. Sisemi kwamba taasisi nyingine wanasema uongo, lakini kila mtu anachagua ile huduma ambayo kwake anaiona ni bora zaidi. Kwa hiyo tunachagua Manasik kwa sababu ni bora, ni taasisi bora ya kupeleka mahujaji. Wakikuahidi kitu kwamba utashika Hajarul Aswad, basi watajitahidi mpaka uweze kufika na utabusu Hajarul Aswad. Wakikwambia utaingia Hijri Ismail, utaswali pale, basi watapambana mpaka wahakikishe kweli umeingia. Kwa hiyo ni watu ambao wamekuwa wakisimamia zile ahadi zao ambazo wamekuwa wakizitoa. Wakikwambia kwamba bwana tunaenda utafikia hoteli fulani, basi kweli utafika hoteli hiyo na utakaa na huduma zao zitakuwa nzuri.
Una kipi cha kumwambia ambaye hafahamu ama mpaka sasa hivi yuko njia panda, hajajua safiri na taasisi gani?
Wito wangu ni kwamba aende na Manasik, hatojuta. Ni mshauri aje achague Manasik, hatojuta kwa safari yake ya hija ama safari yake ya umra.
Bismillah, alhamdulillah. Kwa jina naitwa Thabit Badilema. Mimi natokea Jumuiya ya Kufundisha Qur'an Tanzania, lakini ni mkazi wa Chamazi Rufu. Kwa mimi ni mara ya kwanza, namshukuru Mungu alhamdulillah, na naomba Allah atuafikishe katika safari hii, twende salama, tuweze kufanya ibada kama tulivyokusudia na turudi salama inshallah. Kwa kweli taasisi ya Manasiki historia yake inatokana na yule shekhe ambaye tumemwona kwenye TV mara nyingi, kama ndo ameipa umaarufu taasisi hii. Yani taasisi imekuwa maarufu kweli kweli, lakini hii taasisi imekuwa na miongozo hasa ambayo inaeleweka. Kwa hiyo Kwa watu wengi tunapenda taasisi hii na watu wasimamia, lakini haina janja janja, tutumie lugha ile ya Kiswahili, haina janja ambayo na mambo yake yako gharama ziko nafuu.
Okay. Kwa yule ambaye mpaka sasa hivi hajajua asafiri na taasisi gani, wewe una lipi la kumwambia?
Mimi kwa kweli, kwa wale ambao hawajajua, na washauri watumie taasisi ya Manasiki, kwa sababu taasisi hii imepanua na ni taasisi ambayo imekuwa ni nafuu katika gharama zake, yani kiujumla yenyewe haijalenga sana kwenye faida sana, imelenga katika kuhakikisha kwamba watu wanaenda kutekeleza ile jukumu la ibada kwa ajili ya Allah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Muhammad Omar Samata tokea Vikindu, Markaz Ibn al-Jazari litahfidh al-Quran al-Karim.
Samata, ni mara yako ngapi kuelekea katika mji mtakatifu hii?
Hii ni mara yangu ya kwanza kuelekea katika ya Maka na Madina. Sana naenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa kweli ilikuwa ni ndoto yangu kwa muda mrefu, lakini
Muda gani? Unaweza kutuambia ngapi? Unaweza kutuambia labda
kwa kweli naweza nikasema kwa sababu sasa hivi na miaka 40 na ya takriban kwa miaka 30 hivi nilikuwa nalitamani hili jambo. Kwa hiyo leo Mwenyezi Mungu ameniita na manasiki wa haji wal umra wameweza kulisimamia hili. Kwa kweli Mwenyezi Mungu.
Kwa mara ya kwanza ulifahamu vipi taasisi hii unaondoka nayo leo Manasik?
Kwa mara ya kwanza taasisi hii nimeifahamu katika makongamano ya hija ambayo yalikuwa yakiendeshwa ama zile semina zile za mahujaji. Kwa hiyo wapo ambao walikuwa wakisafiri kwenda hija na mimi naenda kwenye semina, ndio mara ya kwanza kuweza kuitambua manasik.
Okay.
Ndio.
Unahisi ni kwa nini labda kilipelekea ukachagua taasisi hii?
Namna ya ubora wa huduma zake, kama vile kuwepo karibu na misikiti ile mitukufu, hoteli zake. Tunaambiwa wengine wanakuwa mbali sana mpaka kufikia msikiti mtukufu ni hatua ndefu kutembea, lakini manasiki alhamdulillah, mashallah, wako karibu, ukitupa jicho tu unaiona hoteli na muda wote uko katika. Kwa hiyo hili ni mojawapo ambalo limeweza kunivutia zaidi.
Una lipi la kumwambia yule ambaye mpaka sasa hivi hajajua asafiri na taasisi gani?
Mimi nawaasa wale wote ambao wanakusudia kusafiri kwenda hija ama umra, basi waichague manasiki. Manasiki kwa huduma bora zaidi.
Una ndoto za kwenda haji?
Naam, nazo ndoto. Inshallah katika safari yangu hii nitaenda kumuomba Mwenyezi Mungu inshallah nirudishe ni katika haji inshallah.